Alafu pia kuna mauaji yalifanyika kule kijijini.
Mauaji?
Ndiyo, na mshukiwa ni babako.
Ni sawa dada, sikiliza nikwambie. Hiyo story yote ulionielezea. Kuna mama nilikuwa nikiishi na yeye. Sana sana tulikuwa tunapatana sana kazini. Na kuna story kama hiyo alinielezea. Na kutokana na muda venye ulikuwa umeenda, hakunimalizia hiyo story. Ila nina imani kabisa alipata suluhisho. Na kutokana venye nimekwambia nitakusaidia, mimi niko tayari kupeleke kwa huyo mama. Na niamini mimi tutapata suluhisho dadangu. Kujiua si suluhisho dadangu. Tafadhali niamini mimi dada. Tafadhali Zulfa, acha kulia basi. Sawa, niko tayari kukusaidia. Ni sawa?
Sawa.
Sawa. Odi. Odi.
Nani? Naja, naja.
Ah.
Wageni.
Salma, mambo.
Mambo.
Ah, mambo poa tu.
Ndo maana naona jua litaka kutoka, kumbe kwa wewe utakuja.
Si unajua tena.
Ah, karibu.
Asante.
Ah, naona utuletee mgeni. Mambo dada. Ndio wifi vipi?
Hata usiogope.
Ah, wewe. Ah, karibuni mkae.
Ah, kare.
Ah, chukue kiti.
Ah.
Haya, karibuni wageni. Mimi najua huku kwetu huji bila sababu wewe. Ah, niambie kunani?
Salma, si unajua tena. Ah, kwanza samahani kwa sababu nimekuja ghafla bila hata kutaarifu. Hapa cha msingi tu ni kunisaidia. Unakumbuka ule wakati tuko kule kwenye zile kazi zetu, kuna story ulinielezea, ila kutokana na muda hatukuwa nao, ile story hukunimalizia. Na mimi ningeomba tu unisaidie Salma, unielezee ni mbinu gani ulitumia mpaka sasa unaishi kwenye hali yako ya kawaida, kwa sababu huyu dada unavyomuona ako na shida kama uliokuwa nayo wewe. Tafadhali nakuomba.
Nakumbuka ile story kweli, lakini Felo, hiyo story sio mimi iliyonifanyikia. Kuna mwenzangu hapa jirani yangu ndo alifanyikiwa na hicho kitendo hicho.
Ndio.
Lakini naona huku nielewa wewe ukaona ni mimi, lakini si mimi. Lakini kivyovyote vile kama kuna venye naweza kusaidia nitakusaidia kakangu.
Salma, mimi nakuomba kwa sababu nishayavulia nguo. Nakuomba utuelekeze hata kama itakuwa ni mbali, mimi niko tayari. Nitaenda ili mradi tu nipate msaada.
Hata umehamia huku sasa juzi tu yaishi hapa nyuma. Tu unaweza enda kuwaitia mje muongee naye.
Basi sawa sawa.
Sawa.
Zulfa mwanangu, uko sawa?
Mama, mbona ukaamua kunikimbia?
Sikupenda kwangu mwanangu, ila nilishindwa kuvumilia mwanangu kwa ujumbe nilioupata.
Ujumbe gani mama?
Ujumbe kuwa wafanya nini asubuhi?
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Fadhali mama umenishika, naweza nikakwambia kwa mdomo.
Haya, njoo tukae.
Hii ni barua niliandika niiweke kwenye bagi lako ili utakapoifungua tu upatane nayo. Kwa sababu ujumbe ni mzito nilishindwa kukwambia kwa mdomo.
Ujumbe gani huo?
Jana nilimfumania baba na Da Zulfa chumbani. Na baba alimwambia Da Zulfa asiambie mtu yoyote hata wewe. Ni kweli naelewa hali ya kimaisha mnayopitia, mlikuwa hamna pahali pa kulala na hata chakula. Ila ni kwa sababu niliogopa utamfokea baba, na ningependa wewe uende umwache Da Zulfa hapa tu ili tuungane aweze kupata haki yake. Ndiyo mama, mimi hata naanza kuogopa kuishi na huyu baba. Alimfukuza mama kwa tabia kama hizi.
Wow. Haya sawa, ila nihakikishie Zulfa hatoteseka.
Sawa mama.
Nisamehe sana mwanangu.
Mama, nilikusamehe kitambo, lakini nilikuwa najua ndo msaada wangu utakanisaidia. Sasa inaika wapi sura yangu? Sina hata pa kuweka sura yangu mama. Na hivyo nionavyo, ujauzito ni wa yule yule. Naomba nisamehe mama, maana sina hata kwa kuweka sura yangu.
Usijali mwanangu, mbona mimi nilikusamea tangu siku hiyo. Sawa mwanangu.
Samehe mama.
Zulfa mwanangu, usiwe na wasiwasi.
Zulfa. Hutakiwi kulia sasa hivi, kwa sababu hata ukilia unampatia mama wakati mgumu sana. Cha msingi na sekondari ni tujue unapata ni jinsi gani unapata haki yako, na tuamini Mungu, haya yote yataisha. Nguvu zangu mimi na nguvu za mama, tunaamini kabisa haki yako utaipata. Kwa hiyo toa hofu kabisa.
Sawa mwanangu.
Sawa? Sawa. Mimi nakushukuru sana kwa sababu singekuwa wewe hatungempata mama yetu. Kwa hiyo Salma, asante sana.
Sawa, hakuna shida kakangu.
Basi ukae salama.
Haya, kwaherini jamani. Poleni.
Haya.
Hapo hapo uko chini ya ulinzi kutuma kumbaka binti yako, na chochote utakachoongea kitatumika kama ushahidi kotini. Twende. Twende.
Tembea.
Twende mke wako, twende mke wako nini? Mke wangu! Ah!
Habari zenu?
Nzuri afande.
Naona mmekuja mnashangaa shangaa, kuna kitu mmefuata maybe ama utakusaidiwa?
Hapana, kuna mtu wetu ameletwa dakika kama 10 zilizopita.
Aliletwa leo ama jana?
Leo leo.
Hapo wafanyeni hivi, mkamgoje pale kwa waiting room.
Asante afande.
Poa. Wewe. Amka. Acha kujifanya walala wewe, njoo hapa. Waitwa nani? Kumbe ni wewe. Tulia.
Wewe kuja hapa. Wewe unacheza serikali? Kuna mamako hapa. Twende, twende, twende baba. Leta ngumi hapa.
Mko na dakika moja tu ya kuzungumza na huyu.
Baba, yaani ndo kama ukunifanyia hivi baba. Yaani hata siamini kama ni babangu mzazi wewe. Yaani tamaa zako zikafanya ukanifikisha hapa baba. Wewe ni babangu kweli wewe. Baba, nakuchukia, nakuchukia. Yaani umeniharibia maisha yangu. Umenifanya mpaka naishi kwenye maisha ya kujilaumu kila wakati.
Natosha, natosha, natosha.
Nakuchukia, nakuchukia.
Mwanangu Zuu, unisamehe mwanangu, naomba unisamehe kwa sababu nilichokitenda hata nastahili ni nyongwe. Mke wangu,
Mke wako nani? Eh? Huna hata haya. Mwanamume gani wewe? Wajifanya paka wala mji wako. Tena ndio mwanzo na mwisho kuniita mimi mke wako.
naomba mnisamehe.
Usamewe na nani? Omba Mungu wako akusamehe. Wewe ni mwanamume kweli?
Nakuchukia, nakuchukia.
Hebu tena tuondokee.
Rudisha huko. Rudisha huko.
Aha. Inasemekana mshtakiwa atawekwa korokoroni hadi uchunguzi wa kesi zake ufanyike. Tena mahakama itachukua maamuzi juu ya kesi hii. Familia ya Mzee Zedi iko chini ya ulinzi mkali wa serikali.
Zuu, watoka wapi huku? Alafu isitoshe umjamzito. Takale mtihani wa mwisho kweli?
Ndiyo nitakalia kwa sababu nilishajisajili.
Sawa, alafu muhusika wa ujauzito ni nani?
Wewe usijali. Mimi nisharudi nyumbani nitakuelezea kila kitu. Na mbona uko hapa? Wafanya nini hapa?
Ah, mimi niko hapa kufuatilia kesi yangu mimi, nilitishiwa maisha. Alafu pia kuna mauaji yalifanyika kule kijijini.
Mauaji?
Ndiyo, na mshukiwa ni babako. Hata nashangaa kumwona tayari ashashikwa.
Aliua?
Na aliuawa ni Chacha.
What? Chacha.
Usilie, usilie. Madamu ushakuja, nitakueleza kila kitu.
Felo. Asante. Asante sana.
Basi sawa mama. Pia mimi nakupenda.
Asante sana Felo.